Hatua ya kwanza tulishafutia leseni kuanzia jana. Wewe sio mfanyabiashara wa mbolea tena, na tunaomba pia vyombo vingine viendelee kuchukua sheria ili kwamba aweze kufikishwa mahali panapotakiwa na pia aweze kuwafidia wakulima wote ambao wameathirika kwa tabia hii, kwa vitendo vyake viovu. Niombe hili lilofanyika hapa Njombe chini ya usimamizi wa mkuu wa mkoa, naomba lifanyike na katika mikoa mingine yote nchini, hasa mikoa hii ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, Songwe, Rukwa mpaka Katavi na pia Kigoma. Pia naomba wakuu wetu wa mikoa watusaidie pamoja na vyombo vyao, watusaidie sana kubaini tatizo kama hili, watu kama hawa ambao wanafanya kazi ya ubadhirifu wa kiasi hiki. Niombe pia ngazi zingine zote wenzetu ambao walifanya anza na kazi hii kumtafuta huyo mhusika. Naamini kwa mkono wa serikali ni mrefu na hakuna mtu ambaye anaweza kaukimbia mkono wa serikali. Akamatwe kama mkuu wa mkoa alivyosema na afikishwe mbele ya sheria ili aweze kujibu tuhuma hizi ambazo amezifanya. Huu ni wazi ni uhujumu uchumi. Hichi alichokifanya hakikubaliki. Nitoe rai pia kwa mameneja wangu wote wa kanda kulisimamia hili na kufuatia katika maeneo yote kanda ya kaskazini, kwa maana mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga. Pia nako kazi kama hii iweze kufanyika, uchunguzi uweze kufanyika kwa kina kubaini watu wenye tabia kama hii. Aidha, nitoe rai pia au niagize meneja wetu wa kanda, hawa wote walio ambao mifuko yao imebainika au imeonekana, nao pia wawajibike ili kwamba tusaidie ni kwa jinsi gani huyu ameweza kupata mifuko hii yote. Na zaidi ya hapo, sisi tutakachochukua hatua ni kuangalia mbolea zote ambazo zimeuzwa na wakala huyu za makampuni yote, tutazitoa kwenye ruzuku, maana pia hizo zile alizouza pia zimeingia kwenye mfumo wa ruzuku na hivyo kuigharimu serikali. Kwa hiyo tutazitoa zile mbolea zote mpaka hapo tutakapojiridhisha kwamba kile kilichonunuliwa kweli ni mbolea halisi. Vinginevyo hao makampuni yote haya ambao walimuuzia, basi sisi hatutawajibika kuwalipa hiyo fedha ya ruzuku. Lakini nitoe msisitizo kwa mbolea mwenzetu kampuni ya Minjingu kuwa makini na wadau wake, kwa sababu ukiangalia hapa sehemu kubwa ni mifuko ya Minjingu, kiwanda chetu cha Minjingu ambacho ni kiwanda cha ndani. Kwa hiyo pia naona kuna mifuko ya Yara, kuna mifuko ya MTG na mifuko ya OCP pia. Wote hawa wanatakiwa kutoa ushirikiano wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba tunabaini ukweli huyu chanzo cha huyu anayetengeneza mfuko ni nani. Aidha pia nirudi kwenye Mheshimiwa RPC, mtusaidie pia kwenye mnyororo wote huu, hawa waliotengeneza mifuko nao pia waweze kubainika kwamba wako wapi wanaotengeneza huu mfuko, na hao pia waweze kujumuishwa kwenye swala hili, kwa sababu nao ni sehemu ya ubadhirifu na sehemu pia ya uhujumu uchumi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.